Na mtazamaji, karibu tuende moja kwa moja katika kikao cha kubadilishana mawazo kuimarisha familia, na kama kawaida watu tuko na Bi Msafwari kutoka kaunti ya Mombasa na Miriam Migomba kutoka Dar es Salaam Tanzania, ikiwa hoja ni kuhusiana na kuongezeka kwa visa vya usaliti, lakini tafiti ilishtua kwamba sio ambao wanaokwenda nje wana wapenzi ambao wamedumu nao kwa muda mrefu, hawa ni kwa muda mfupi mno.
Na ni jambo la kushangaza Bi Msafwari, ukiangalia ile utafiti uliweza kutolewa, waliweza kuorodhesha maeneo tofauti tofauti na kila mmoja alikuwa na takwimu tofauti tofauti. Kwa hivyo Bi Msafwari, inakuwaje kwamba ongezeko la udanganyifu limezidi? Udanganyifu yani imezidi.
Asante mami kwa hilo swali. Kwanza kabisa tuangalie katika vile watu wanavyofunga ndoa. Unakuta kwamba watu wamefunga ndoa, wakati mwingine uko na marafiki wengi ambapo kila mtu anaamini wale marafiki ambao wako nao, lakini utakuta katika wale marafiki ambao unawaamini ndio hapo hapo katika huo urafiki unakuta kwamba ndio watu wanakwenda kufanya vitendo vingine tofauti na vile vinavyotakikana. Nasema wale wanaofunga hata hizo ndoa, wakati mwingine unakuta wale wale wasimamizi. Maanake nikizungumzia hivyo, kuna harusi ilikuwa imefungwa tu juzi juzi, lakini sasa katika pale yule msimamizi ambaye anasimamia akawa haonekani yuko wapi, lakini wakaenda kakuta wako na huyo huyo bwana harusi wa kesho mahali ambapo walifikiriwa walikuwa wanaendelea na mapenzi yao. Sasa ndio nataka kusema kwamba tuwe waangalifu, si mwanamke si mwanamme, wale marafiki uko nao wewe, kama kwa mfano ni Rashid, unawaamini kabisa, ama Lulu, wale marafiki zako uko nao wa kike, mami, unawaamini. Alafu kuna lile la kwamba mtu labda umeolewa ama umeoa, lakini hamna sababu yoyote nzito, unakuta kwamba mwanamke anaambiwa haya, nenda ukae reserve na umeoa juzi. Wataka kuniambia utakwenda ukae reserve, umemwoa mke wako, alafu wewe unabaki peke yako. Pale utakapokuwa umebaki peke yako ndio unakuta kwamba unakuwa na mambo ya kusema kwamba acha niende kwa fulani ama niende kwa fulani. Nasema hivyo ndoa ziheshimiwe. Kwa hivyo tusiwe kwamba ni watu wa kusema kwamba wataenda, unaenda nje na mtu mwingine, hujui pale utakapoenda utakwenda kubeba yapi. Kwa hivyo mimi nasema tafadhali ndoa ziheshimiwe. Mume mpende mke wako na mke wako akuheshimu. Lakini sana tuangalie marafiki. Marafiki hao hao marafiki ndio wanaofanya mambo yakaharibika. Maanake kikulacho chaambua kimunguoni mwako, lakini tujichunge na marafiki.
Naam, nafikiri Bi Msafwari hapa ameweza kueleza kwamba cha msingi zaidi, labda pengine mojawapo ya sababu anayosema watu ni kutojielewa, pili marafiki, kwamba kutojua mipaka, una rafiki ama una mtu ambaye mmezoeana.
Lakini mbali na rafiki, Bi Miriam, labda kuna wengi wanauliza kunatafutwa nini mpaka unamsaliti mwenzako, unatafuta nini huko nje?
Unajua shida iko hivi, anayeoa na anayeolewa, je, wana mapenzi ya dhati? Kwamba kilichompeleka pale ni mume wake anampenda kwa dhati, kilichompeleka pale ni mke wake anampenda kwa dhati. Unajua shida iko moja, kwa sababu inawezekana mimi naolewa na Rashid kwa sababu ni presenter tu wa Citizen, lakini nimempenda ninavyomuona kwenye TV, nikaridhika naye, nikasema nikubali kuolewa na Rashid, lakini naolewa na Rashid kwa sababu ni mtangazaji wa Citizen. Rashid Citizen leo yupo, kesho hayupo. Sasa inakuja sasa Rashid hayupo tena Citizen, ule moyo ulionipeleka kwa Rashid haupo wa Citizen. Sasa kulirudisha penzi ni kumkubali Rashid niendelee naye, anatafuta kazi sehemu nyingine, ni kipengele kingine. Kuna wanawake wanaingia kwenye ndoa kwa ajili hiyo, na kuna wanaume wanaingia kwenye ndoa kwa ajili hiyo, lakini kuna wanaume wanaingia kwenye ndoa kwa shinikizo la penzi, sio pendo. Anaingia kwa sababu huyu mwanamke anajua sana mapenzi, naweka wazi. Naingia huyu mwanaume anajua sana mapenzi, lakini kumbe ndani ya ndoa, ndani yake baadaye kuna mazoea, yale mapenzi yanakata, tunalea watoto. Ukiniambia nikupe wali maharage mchana nitashindwa, nikupe wali maharage usiku nitashindwa. Umenielewa? Inafika hatua ndani yake kunaitwa kitu kukinaiana. Mwanaume anamkinai mwanamke na mwanamke anamkinai mwanaume, kwa sababu waliingia kitu kina. Naomba nitumie muda mrefu kuidadavua hii. Wanaingia, wameingia kwa sababu ya mapenzi, sio upendo. Lakini haitoshi, wanasema fimbo ya mbali haiui nyoka.
Mwanaume yuko Likoni, mwanamke yuko Nairobi kikazi. Mume anahitaji kula, mke anahitaji kula. Sasa matumizi hapa ya kukutana ni saa ngapi? Ndipo anakutana na mwanaume kwa muda mfupi, anaanzisha uhusiano. Mwanaume anakutana na mwanamke muda mfupi, anaanzisha uhusiano. Anapoanzisha uhusiano, mwanamke anasema, anamwambia mwanaume, ulikuwa wapi? Wewe ndio ambaye chaguo. Sasa yule mwanaume ambaye yuko kule Likoni, moyo ushakufa ganzi, na mwanaume ambaye yuko kule naye anasema, anamwambia huyu mwanamke, ulikuwa wapi? Hivi vitu vinapaswa kuangaliwa kwa kina, lakini haitoshi. Inawezekana mimi niliolewa na Rashidi kwa sababu ya mali. Rashidi mali amepewa na Mungu, leo ipo, kesho hakuna. Matokeo yake tunakuja sasa, Rashidi mali zimekwisha, mimi nitabaki na Rashidi. Sikumpenda Rashidi, nilipenda mali zake. Umenielewa? Lakini haitoshi, naomba niidadavue tena kwa kina. Leo hii naolewa na Rashidi kwa sababu Rashidi kila kiungo ni mzima, lakini Rashidi hajaongea na Mungu. Inafika hatua Rashidi kiungo kimoja kinafeli, kinafariki. Kwani tunaona si vijana wadogo, miaka 36 nguvu za kiume hawana, miaka 25 nguvu za kiume hawana. Mwanamke anagugumia ndani, anashindwa kueleza. Hujawahi kuona Lulu, mtu anapeleka kesi kwa familia, anaambiwa aseme, anashindwa kusema chanzo cha ugomvi. Lakini kumbe chanzo cha ugomvi, mume ndani hawezi kupanga matofali, hawezi kukunjua mwamvuli, hawezi kufanya kusema asogeze kitanda, hawezi. Na ukimwangalia mtu ni kijana, hawezi. Usione watu Rashid Lulu wanavaa suruali, wanapishana Nairobi, wanakwenda wanarudi. Mwingine hapa alipo amekuwa kabisa, akili yake imechanganyika, ni suruali tu amevaa, lakini hana kitu. Hela anayo, pesa anayo, nyumba anayo, gari anayo. Wanawake wanapita wanafanya siri. Mwingine ndo hawezi, anasema liwalo na liwe, lakini kuwaambia watu mimi leo naondoka kwa huyu mume, kinachokuondoa kwa mume ni kitu gani? Kumbe mume hana nguvu za kiume. Lakini haitoshi, katika haya yote inawezekana alishawishiwa, familia imesema hatutaki uolewe na fulani, tunataka uolewe na fulani, lakini anakwenda ndani. Rashidi Lulu, tuongee ukweli, kama mtu moyoni mwako hayupo, hata tendo la ndoa huwezi kushiriki naye. Ni kipengele kingine, ndipo mtu anaamua kutafuta uhusiano wa mara moja, anakwenda. Lakini nini kifanyike katika haya yote niliyoyazungumza? Inapaswa kutolewa elimu kubwa sana kwenye jamii, na natamani hii mada iendelee wiki ijayo, tuje tutoe elimu gani, ushauri gani kwa hawa tuliowazungumza, ili misingi ya ndoa iendelee kuwepo na ili watu wasimame kwenye ndoa. Wazazi wetu waliwezaje zamani kusimama katika ndoa, sasa hivi washindwe? Lakini pia nimalize, kuna mwingine Rashid Lulu, kitaalam kihospitali, mwanaume utamwona ni kweli ana uwezo wa tendo la ndoa, lakini ana uwezo wa kutoa mbegu, lakini hana uwezo wa kuzalisha. Mke anataka mtoto. Kipengele kingine hiki.
Semi kitu bila shaka ni mengi kama ulivyosema Miriam, ambayo anahitaji kupata muda watu washauriwe nini cha kufanya. Bi Msafwari, sijui na wewe unalipa mweza kujaliza kwa hali hiyo, maanake ni mengi yamezungumzwa na yote yana ukweli tena kwa asilimia kubwa.
Ni kweli kabisa Rashid, lakini tukiangalia pia katika hayo ya hizo nguvu zinazokosekana kama vile nani Miriam amesema, tujaribu kuzungumza tuseme ni kitu gani ambacho kinafanya vitu kama hivyo vikaweze kukosekana ama nguvu za kiume zikaweza kumwishia mtu. Maanake kwa kweli kwa sasa ni vijana wengi, hata utakuta kuna sehemu zingine ambazo watoto hawazaliwi tena kama vile kitambo, ukienda maternity watu hawako. Kwa hivyo tutalizungumzia zaidi kuonyesha kwamba ni nini hasa kinachochangia vitu kama hivyo, ama tutafanyaje, ama hata kama kwa mfano mume ni mtu mzima anaenda kwa mtu mzima, ni jambo gani huyu mama atafanya ili yule bwana asishindwe kabisa. Kwa hivyo tutaendelea nayo wiki ijayo kuona kwamba tutasaidiaje watu waweze kuelewa hali kama hizi zikiwa zinatatuliwa kivipi.
Lakini Bi Msafwari, unaamini kwamba hii wanaita relationship ya mbali kama vile Miriam amesema, mmoja yuko Nairobi, mwingine yuko Mombasa Likoni.
Naam.
Relationship kama hiyo
Ina
unaona kwamba ni kitu ambao huwa
kama ni kitu ambaye huwa
ndio nauliza, relationship kama hiyo ya mbalimbali, wanasema distance relationship, unasema kwamba ni jambo ambalo halileti ubabaishaji katika ndoa, labda usaliti katika ndoa. Je, una imani kwamba mtu anaweza kaa mbali na ndoa yao bado ikadumu, tuseme miaka miwili?
Ndiyo Lulu, asante kwa hilo swali. Mtu anaweza kuwa mbali na ndoa yao ikadumu, inategemea na mtu na heshima yake ameweka vipi kwa yule mme wake ama kwa yule mke wake. Kwa hivyo kule kuwa mbali kwa safari, kama kwa mfano ni safari mtu ameenda kutafuta, huku hakuna shida, manake ni watu wameelewana. Lakini kule kwa kumtupa mwanamke, nenda ukae mahali fulani na wewe umekaa town, hapo ndio sioni kukiwa sawa. Lakini watu wameenda safari kutafuta, si wake si waume, na huyu mmoja ameelewa, kama kwa mfano ni mke amebakia, najua mume wangu ameenda kwa ajili ya kutafuta. Mke anaweza kuweka heshima. Nasema kwamba kuweka heshima ya mume wako ni jambo la maana sana, maanake hata yule mume pia kwa kweli huheshimika. Sasa itategemea na malezi, kama ulilelewa namna gani. Kama ulilelewa wewe ni mtu ambaye huna adabu, utakuwa huna adabu. Lakini ukilelewa katika mazingira ya kumwogopa Mungu na kuelewa maana ya marriage. Wapenzi, marriage unaenda kushika nini hilo, unaapa, ninaapa mimi mke huyu nitakaa naye, ni mbele ya madhabahu. Ni mambo mazito sana, unafaa muelewe kwamba si vizuri kwenda kuzungumza haya maneno, huwa yanaleta shida sana katika naam.
Bi Msafari, unasema kwenye madhabahu mmeapa kwamba mtakaa pamoja, lakini hii ni tofauti, hamuko pamoja, muko mbali.
Mvumiliane.
Hii kuvumiliana yawezekana?
Ile madhabahu kwenda kusema kwamba tutakaa
Unajua tuambiane ukweli.
Unajua
pamoja, hiyo ni tofauti Lulu. Ni tofauti Lulu, manake ile unaapa, unamuoa, mtakaa kwa shida hata kwa raha mpaka kifo kiwatenganishe. Haikusema kwamba ati mtu asiende mbali. Waweza kwenda mbali, lakini ni wako kwa shida, kwa raha, hata akiwa mbali mpaka kifo tu kiwatenganishe. Kwa hivyo hamkuambiwa lazima mkae pamoja. Shida jamani ndio zinapeleka watu mbali kwenda kutafuta. Kama si shida ya pesa, hata mtu asingeenda, mtu angekaa na mke wake. Lakini wakati mwingine inashindikana kwa ajili ya zile shida ambazo tuko nazo. Kwa hivyo nasema tunaapa kweli, lakini tunapoapa hatukutumwa tufanye mambo mabaya. Tunaapa na kuheshimu kile kiapo. Kwanza ulikiapia wapi na uliapishwa na nani, na tumwogope Mungu.
Bila shaka Bi Msafwari, tutakuja tupate muda labda tuendeleze zaidi, maanake muda unasi Jumamosi.
Naona Miriam anataka kuzungumza
Labda Miriam tukupe dakika sekunde umalizie.
Rashid, yes, unajua nimezungumza, unajua mwanaume kihisia, kimwili ni tofauti na mwanamke. Mwanamke anaweza kukaa Nairobi hata miaka 3 akatulia, na mwanaume kihisia, kimwili usimlinganishe na mwanamke.
kabisa.
Mwanamume kila baada ya dakika 48 yuko kihisia tofauti, lakini mwanamke asipokugundua kama hujawahi kumchiti atakuheshimu, lakini siku akigundua atafanya visa kwa kukukomoa kwamba na mimi nafanya, ndio matokeo yake yanakuja kama haya.
Haya, tumemaliza. Asante Miriam.
Na bila shaka nafikiri ni mjadala kama alivyoomba Miriam kwamba tutauendeleza Jumamosi inayokuja.
Ehe.
Maanake unajua katika maisha kuna mtu anapenda gari ambalo lina mgurumo mkubwa na mwingine anapenda gari ambalo halina mgurumo. Hata kama yote yana shida, lakini yana mashabiki wao.
Ehe. Ay, lakini Miriam amekamilisha, anasema ni ngumu. Umemsikia ameweza kuzungumza kama mtaalamu.
Nasema wanawake wanaweza vumilia
Mwanamke anavumilia, mwanamume ni ngumu karne hii mtazamaji.
karne hii.
Na shukrani sana mtazamaji kwa muda wako.